Team CyprineTV, once again, welcome to our channel. I'm super excited. The support you've been giving us, it means a lot. To our returning subscribers, manze, thank you so much. And in case you are watching this channel for the first time, please don't forget to subscribe. And today I just want to talk about our children. Allow me to do this in Swahili. Asengenjo nimaite hii inaweza watu wengi, kuna watu ambao hawaelewi Kikisii. Zile vitu ambazo zinatulenga kama Wakisii tutakuwa tukiongea Kikisii, Kiswahili tutakuwa tukiongea hili watu wote waweze kupokea. Wewe kama mzazi ambaye unayenitazama, je, uko na mtoto ambaye anapenda ice cream? Mimi mtoto wangu alikuwa anapenda sana ice cream, especially zile ziko karibu na geti zenye zinauzwa. Every morning akienda shule lazima aniambie, "Mom, nataka pesa ya kwenda kubuy ice cream." Na unajua kama mzazi, we are working so hard to see our kids live a good life. So wewe kama mzazi, ile siku yenye uko na pesa utapatia mtoto wako at least aende akanunue sweet, anunue kitu yeyote, unajua. So I'm so shocked to see Geoffrey Mosiria ambaye ni chief officer wa health kama sijakosea, Koro Kinga, kuna shule pale Nairobi waliwapigia simu wakamwambia wanataka wafike pale wahakikishe kwamba hao watu ambao wanauza ice cream wameshikwa ama wamefanyiwa uchunguzi, kwa maana imebainika kuwa kuna madawa fulani wanatumia, na hayo madawa wanapoweka ama wanapochanganya pale kwa ice cream zinafanya mtoto anaanza kusinzia ama mtoto anaanza kubehave in a way that haiko sawa kabisa, ama madawa ambayo yanafanya wale watoto wakuwe addicted. Unapata mtoto ashakuwa addicted na ice cream. Wewe mwenyewe unafikiria ni kupenda anapenda, kumbe kuna dawa ambayo imewekwa hapo iko addictive. So mtoto anapokula ice cream mara ya kwanza, mara ya pili, unapata kwamba mtoto ashapenda ice cream. Kila siku ukienda anakuambia, "Mami, mami, uniletee ice cream." Not just it ni kupenda amependa. Kuna some substances zenye zimewekwa kwa hiyo ice cream ambayo imemfanya mtoto amekuwa addictive ama amekuwa addicted. So wazazi walianza kucomplain wakisema hiyo ice cream ambayo inauzwa karibu na shule kuna vile imewekwa madawa fulani na watoto wameanza kubehave in a way that kama wazazi wamechanganyikiwa. That's why Mosiria waliweza kufika pale wakaongea na wale wauzaji, lakini wakasema kwamba yule ambaye anauza ice cream huo wakati hakuwa amefika, lakini kuna chupa, sitaki nitaje, nataka muoje hiyo video muone ni chupa gani ya dawa walipata hapo. Na hiyo dawa walijaribu pia kupigia madaktari simu wakawaelezea hiyo dawa kazi yake ni gani. Wewe kama mzazi ambaye unayenitazama, na kuomba zile vitu ambazo mtoto wako unamuona anapenda, pengine aenda ikawa si kupenda amependa, inaweza kuwa kuna madawa fulani yamewekwa inamfanya mtoto akuwe addicted to something. So sisi kama wazazi ni changamoto kwetu, tuwe tukiangalia watoto wetu zile vitu ambazo wanapenda kukula. Je, ni kupenda wanazipenda ama kuna madawa pengine yamechanganywa kule inafanya watoto wetu wapende vitu kama hizo? Na sisi kama wazazi tunafaa kupunguza vitu fulani kuwapatia watoto wetu, kwa maana sasa hivi unapoangalia the rate at which even cancer ama watoto kupata magonjwa ambayo hatuyajui imekuwa juu sana. Pengine enda ikawa hizi madawa ambazo zinaongezewa kwa vyakula mbalimbali ndizo zimeweza kusababisha sisi kama wa binadamu tunagonjeka magonjwa ambayo hatujui. Unakuwa tu mzima hivi kidogo kidogo unashtukia kwamba uko na ugonjwa ambayo haujui ulikujaje. So wewe kama mzazi, nikiwa mmoja wao, wacha tuangalie watoto wetu vile vyakula wanapenda. Je, unapoangalia ni vyakula ambazo zimepikwa kwa namna mzuri ama ni vyakula ambazo unadoubt pengine enda ikawa zimewekwa some substances ama some addictive hizo vitu sijui vile naweza sema. Anyway, nataka muangalie hii video very keenly Na I hope you are going to learn something. Na wewe kama mzazi hapo kwa comment section unaweza tuambia, je, mtoto wako pia alikuwa amekuwa addicted na hizi ma ice cream ama inakuwaje? Wangu alikuwa addicted, nikaona hey, hapana, huyu mtoto na hizi ice cream sioni kama zikiwa sawa. Nikamkanya, nikamwambia kuanzia leo hakuna mambo na kukula ice creams. So hizi ni vitu ambazo tunaendelea kuelimishana. Tulisema hii channel yetu tunapopata vitu ambazo ni za kufunza ama kuelimisha watu ama kuonyeshana vile mambo yanavyoendelea hapa nje, tuko hapa kuwapatia kila habari. So wewe kama mtazamaji wetu, nakuomba uweze kutazama hii video mpaka mwisho, na hapo kwa comment section utaweza kutupatia mawazo yako ama mawaidha yako. Kile ningependa kusema ni kwamba asante sana kwa kusupport Team CyprineTV Gusii Updates, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video ama hii channel, na kuomba uweze kusubscribe ili tuendelee kujiunga ama kuwa familia moja. Nasema asante, Mungu awabariki, muwe na siku njema, tuonane our next video. Bye bye.
Ketamine.
Eh.
Ketamine ni dawa iko highly regulated.
Eh.
You can never sell it over the counter hata ukuwe na pesa ngapi, because it is in the class of opioids.
Mm. Eh. Eh.
Iko class ya opioids kama codeine.
Ukiangalia hapa ni kando ya Making School, tulikuwa tumeitwa na shule kwa sababu kuna vendors ambao wamekuwa wakiuza ice cream nje ya shule, na wazazi wamecomplain about their children consuming that ice cream because they don't know what they are selling to the children. Na tulipopata hiyo malalamishi niliwaambia wa put in writing which they waliandika, na tumekuja na tumeongelesha wao, na yule ambaye anauza ice cream bado hatujampata, lakini mahali anafanyia kazi tumepata hii chupa hii ambayo ni ya dawa ambayo inaitwa ketamine hydrochloride injection ambayo inatumika katika hospitali kulalisha watu ili waweze kufanyiwa operation ama waweze kufanyiwa procedure zile za hospitali. So it's a very dangerous drug which should not get into the hands of people who are not doctors, who are not professionals. It's a very addictive drug. Ni dawa ambayo iko very addictive, ambayo watu hujidunga wakalewa wakalala, na hatujui kama ndio inawekwa kwenye ice cream inafanya watoto waweze kuwa wana feel hamu ya kukula hiyo ice cream sana, na hiyo ndio tungetaka pia madaktari maybe watatuelezea, watuelekeze, kwa sababu tumeambia watoto wanapenda kula hiyo ice cream na hata wa majirani, na hiyo ice cream wazazi wengine wamecomplain kwamba watoto wao wakila huwa inawa affect. So for us to secure, ndio tuchunge watoto wetu, naomba wazazi tafadhali chungeni kile watoto wenu wanakula wakitoka shuleni, wakiwa nyumbani, waongeleshe, na si lazima wakule hizi ice cream za mtaa. Hizi ice cream zinaitwa ice cream mwitu, hizi zinatembezwa kwenye estate, wengine wanaweka madawa ya kulevya ili watoto waweze kuzipenda, wakizila zinawapatia ile hisia, hamu ya kutaka kuzikula tena na tena na tena, zinakuwa very addictive. Na ndio tusaidie watoto, wacha tuelimishane, tuanze message ya kila mzazi achukue jukumu kumuelimisha mtoto wake, na pia hao watu ambao wanatembeza tutakuwa tunachukua hatua waende kwenye masoko. Tuko na masoko Nairobi, wote watoshee kwenye masoko so that tuweze kupunguza illegal structures, zile vibanda zimejengwa kando ya barabara kila mahali ambazo zinauza wengine wanajifanya wanauza maybe mboga ama vyakula, na ila hali wanauza madawa ya kulevya ambao wanauzia watu katika mitaa. Watu wengi wamejenga vibanda wanajifanya wanauza maybe wanauza sweets, tablets, wanauza mpaka usiku gizani. Hao ndio wanauza madawa ya kulevya, hao ndio wanauza bangi, hao ndio wanauza cocaine, hao ndio wanauza heroin, hao ndio wanauza hata hizi madawa hizi za kulevya hizi. So utachukua hatua ili tuweze kusecure jiji letu na watoto wetu waweze kuwa secured. And that's the only way as a government we can work closely with the neighbors. Kama unajua kuna mtu anauza madawa ya kulevya mahali ameweka illegal structure, tuelezee tuje tukatoa hiyo structure na tumshike na hizo madawa zake za kulevya, tuweze tukasaidia wananchi wa Nairobi na watoto ambao wanaangamizwa kutokana na hiyo vileo ya madawa ya kulevya. Asante. Mimi naitwa Wilson Mosiria, Chief of Sasa uzia ice cream hapa na wanauzia students. Wako wapi? Na pia wewe. Tuko na complaint from the school.
Kuna siku nilikutana
Hawataki hizi structure hapa mbele yao.
hiyo ilikuwa ya kitambo kukamilika.
So hapana, wameiraise tena na ni barua nimepokea. Barua ya shule tuko nayo. So naomba wao wenzako waambie mjipange mtoke hapa mahala hapa, kwa sababu hao ice creams kuna vitu pia wanauzia students ambao si mzuri. Watoto wanakula, wakifika nyumbani wanakaa mazombi. Sawa? You understand, mtoto anakaa zombi akifika kwa nyumba hajielewi.
Mimi ndio nilikuwa nimekutumania siku ingine.
Na ile ni nini imetupa pale inakaa chupa ya dawa? Yes. Hebu angalia ile chupa tuone ni safi. Mtu atafute glove. Ngoja. Swala tupatie glove.
Kuna siku nilikuwa nimekutumania tulikuwa na kuna siku nilikutumania video hapa na picha. Ukaniambia utakuja. So nikaenda kwa mzungu mwenyewe, niko na hiyo karatasi haina shule. So ni ice cream ndio alisema asipitie, lakini sasa mzungu mwenyewe ameenda nini,
Uko nayo? So wa ice cream aliambiwa kuja kwa wapi? Kwa sababu wanauzia watoto wa shule vitu mbaya.
amekuja huyo mwenye shule mwenyewe ako leave, akikuja ataniandikia barua
Wewe uko na hiyo barua, hebu nione. Hiyo box. Ngeni hiyo substance. Hii vitu ni nini? Watu wanakuja kudanga hii nini? Dawa ya nini? Hii ndio hiyo wanawekea students wanalala.
Oh, there was a complaint. Eh?
Yeah, now I've noted this here.
It's anesthetic medication.
Hii dawa ndio wanawekea kwa hizo ice cream.
It's anesthetic medication here. Eh?
Ndio maana wanafunzi sasa watalala wakue kama nini, ajielewe. Mtoto anakunywa inampatia ile hype ya highness na kurelax.
Umeipata wapi?
Tumeipata hapa, imerushwa huko.
Sawa sawa.
So these people, we need to arrest them because these are the injections.
Yeah, sure.
Nani who are the ice cream vendors?
Najua nimesema na ni kama kuna zingine zimetupwa huko basi. Tunawekea kwa ice cream alafu tuzishike na mkono so that wanakuwa high. You are the principal of the in short.
I'm the principal of the primary. Yes. Yeah.
The principal of the school is very clear. Is communicating on behalf of management. Anaomba muweze kutoka hapa sasa nyi wote. Sasa
Umesema ako na barua.
Gari aliniandikia barua. Ice cream ndio alisema
Gari, I don't have a copy. Ati?
ice cream ndio alisema asikuwe hapo.
kuna hii barua anasema ice cream ndio haifai kuwa hapa.
Gari. Wapi ya gari? Hii sio yetu.
Anauzia watoto ketamine.
Tumeipata hapa mahali wanauza ice creams, imerushwa kwa mahali hivi, nikaona hii box.
Damn. Unajua ketamine ni dawa iko highly regulated. You can never sell it over the counter hata ukuwe na pesa ngapi, because it is in the class of opioids. Iko class ya opioids kama codeine, cocaine, but for medical uses. We use it in the ICU and unaona yes, ukiingia theater hiyo ndio nakudunga ni kuwekea ile tube, unaona tube ile intubation.
Oh, hii dawa is very yes.
Ndio uweke, yes, it's used as a sedative. It can be used as a sedative in theater.
So ndio maana watoto wakiwekewa kwa ice cream wanakaa mazombi.
Sasa sijui, but it's mostly used as IV. IV. You need to inject it. Eh?
Intravenous.
Yes, 25, 50 milligrams or 100 milligrams. Standard dose is 50 milligrams, start dose, eh?
Then it means
Then it can be used as an infusion in ICU kuinduce coma. Kama nataka ulale after surgery, I want you usiamke na kudunga hiyo dawa 50 to 100 milligrams, then I sedate. So ukidungwa ketamine una feel high. Unaonanga ile feeling ya cocaine. Una feel high but sleepy.
Sasa
Euphoric, eh? Hiyo. Yes, that is so it has a potential for addiction.
So it's a nini, ni kama addiction ile ya watu wa cocaine wanatumia. It's like an addiction ya wale watu wenye wanataka kufeel high, kurelax.
Yes, it has a potential for addiction.
Mtu unajua ukiekewa, so it means wakiweka kwa ice cream inakuwa na dose kidogo, watu wana feel high watoi.
Yes, na inaweza ua. Na inaweza oral availability is not well established because it's an IV drug. People can misuse it. Even doctors sometimes misuse it.
Collect the drugs.
Wataji-inject.
So then we are wondering what is it doing here, just where these vendors are selling ice cream and other fruits.
That drug inaweza fanya ulale ndani. It's a highly addictive drug. Yes.
Sawa.
Any serialization mark to trace hospitali imetoka or anything.
Hii huwezi trace.
It cannot be traced.
Huyu jamaa mwingine uko na namba yake? Patie. Huyo ice cream. 07.
Aha.
Habari yako Evans?
Mzuri.
Mi naitwa Geoffrey Mosiria,
Eh,
katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Niko hapa kwa geti ya Makini mahali unafanyanga kazi,
eh,
na niko hapa kukuchukulia hatua. Ulipewa notice ya utoe hizo ice cream hapa unauzia wanafunzi wa shule.
eh.
Ulitoa ama hukutoa?
Hapo nilisonga ile kwa nasonga tu, niko mahali nimetengeneza, nilienda nikauliza kanisa huko, wakaniruhusu niuzie kanisa wale wanakuja kitu.
So hapa hivi utakiwi, kuanzia leo tusikupate hapa, sawa?
Ah, sawa, nitarudi huko kwa kanisa, tuliongea na pastor akaniambia niuzie huko.
Na kuna dawa fulani inaitwanga ketamine hydrochloride injection. Ile ketamine, hiyo dawa ndio unaongezeanga kwa hiyo ice cream.
Eh. Ice cream hiyo si anatoka kwa kampuni direct. Niko na namba ya kampuni, mnapigia kampuni.
Na hii ketamine inafanya nini mahali unafanyia kazi?
Ah, mimi sina hiyo vitu. Hii nini anatoka kama leo ndio tunangoja soko gari ndiye imeleta sasa.
Hii ketamine
Ah, hiyo vitu sipili na hii mali ni ya kampuni.
ndio nakuuliza.
Eh.
Hii ketamine si unaijua?
Kete hapa hiyo vitu zitatumika. Hii hata ice cream nimeuza miaka kama 35.
Ndio nauliza. Si unajua hii dawa inaitwanga ketamine?
Eh. Hapana.
Eh?
Vitu zitatumika hiyo siwezi jua.
Uko sure?
Ah, si ndio?
Eh, na inafanya nini mahali unafanyia kazi?
Mimi naweza bebana na hiyo vitu. Mimi ninadili na kampuni. Ukitaka nini nitakupatia namba ya kampuni, upigie kampuni kama tunatumia hiyo vitu.
So kuanzia
Ice cream iko siri.
leo na ile ya kupima hiyo yenye inatoa kampuni ni kampuni gani tunataka tufuatilie pia.
Eh, kampuni iko Royal Page.
Inaitwaje?
Oh,
Eh?
Royal Page. Inaonanga hata inaletaka hapa kwa shule. Isi kampuni ndogo.
Sasa hii ketamine yenye tumepata hapa
Ah, wewe mtakuja mchukue nini mpeleka mpaka kwa kampuni mwaulize mali kama ni yao tunauza.
sawa sawa.
Eh, nawapatia.
Lakini hapa sasa kuanzia leo nisikupate hapa.
Eh, sawa, mimi sina shida. Ice cream nimeuza miaka 30.
Okay.
Mimi sijawahi kutumia hiyo vitu mnaniambia.
Sawa, usionekane hapa tena.
Hata tumepatiwa namba mwanangu.
Na hata wanafunzi wenye wanatoka hapa ndani, wazazi wamekataa watoto wao wasikule hizi ice cream kwa sababu wanafika kwa nyumba watoto wanaanza kuzinzia, wanakaa kama mazombi.
Eh, eh,
Unajua mazombi?
sawa, mimi sina shida hapo.
Sawa.
Eh.
He knows what he's doing. So mzee, kwa sababu shule imesema sasa hata wewe utoke, Itabidi uende ukae nao chini kwanza muelewane. Sasa wakikubali wakuruhusu ukae frontage yao. Wewe enda uongee na shule, usikizane na wao. Ndio nakwambia enda uongee na huyo mkubwa wa shule na